Mimi hapa nataka kufunga ndoa, sikubahatika kufunga ujanani. Sasa bahati mbaya vielelezo vyangu vyote vya Ukatoliki viliungua na moto wa ajali.
Mjua askofu mkuu jimboni kwake huko.
Sasa kwa hili baba,
Kwanza paroko ndio mtakujibu maswali.
mtu huyu mnamsaidiaje? Naomba kuelimishwa. Vielelezo vya Ukatoliki iliungua parokia au viliungua kwenye gari lako wewe? Kwa sababu vielelezo vinamchukua parokiani, nenda kule kule parokiani wakuandikie cheti kingine,
Kitabu cha ndoa kipo, ubatizo kipo. Kitabu cha ndoa na ubatizo kipo, kipaimara
Cha ubatizo cha
labda kama ni parokia iliungua,
kipo.
parokiani na jimboni.
kama ni parokia inayojua vitabu kumbukumbu za
Sasa kwa nini nasita kupata apewe tena?
Kwa na jimbo liliungua
ubatizo ziliungua, hata wenyewe watakupa
Ndio maajabu hayo.
na bado hatujasema kwamba kuna jimbo limeungua.
msaada kwanza kabla ya kuanza kuhangaika. Sio kikwazo hicho cha kufunga ndoa, nenda kwenye chanzo cha hizo taarifa. Kuhusu la Wakarismatiki, Kanisa Katoliki halijapiga marufuku Karismatiki. Naomba mnielewe. Kwa nini? Kuna utaratibu wa hivi vyama. Kuna vyama vimethibitishwa na viko dunia nzima, ikiwemo utume wa Fatima, lakini bado hakijaacha kuitwa chama cha kitume au ni utume wa Fatima. Vimethibitishwa kwa digrii yake ya kutosha. Kuna vyama vipo vinatakiwa vienee dunia nzima, lakini havijaenea bado na hakuna mgogoro. Ukija kwa Tanzania, kuna vyama vimethibitishwa na Baraza la Maaskofu kwamba wajieneze dunia nzima, nchi nzima. Ndio hivyo Utume wa Fatima, Legio Maria na vyama vingine, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kuna vyama vimeomba vitambuliwe kwa ngazi hiyo, lakini bado havijapewa utambuzi huo. Mfano kule Bukoba kuna chama cha Kolping, jamii jumuiya ya Kolping, walishatoa katiba yao, maaskofu wakapitia, wakasema wajieneze kwenye majimbo kwa ruhusa ya maaskofu husika. Wamejieneza, maaskofu wakapitia, wakasema sasa mtoe cheti kwamba hiki sasa kina haki zote kama hivi vyama vingine. Mara ya mwisho maaskofu wamesema waendelee kwanza kwa ruhusa ile ya awali ya kujieneza. Charismatic haiko sawa katika level moja na utume wa Fatima. Maaskofu hawajaipiga marufuku, ila wamesema kila askofu akilee hicho chama kama amekubali kianze kwenye jimbo lake. Maaskofu wakaidhinisha ile katiba ambayo mnaitumia, lakini wameruhusu kila askofu akiangalie katika utume wa jimbo lake. Baadaye watakuja kusema sasa sio tu kwamba tu kila askofu, ni ya pamoja. Kwa hiyo msishangae majimbo mengine hakipo, kwa sababu askofu mahali amekataa au ameanza amekifuta, lakini kila askofu amepewa na amesisitiza. Tumesisitiza askofu aweke mapadre na watawa wawasindikize hawa charismatic, ili wanapoona makosa wawasahihishe kwa mapendo, wanapoona kitu kimepungua wawaelekeze, hapa sivyo, kawaida inafanyika hivi. Sasa sisi sio wana charismatic, mliouliza hili swali sio wana charismatic. Na unaposikia wanapiga kelele, unaposikia wanamkana Bikira Maria, kumkana Bikira Maria ni kutikisa msingi mkubwa wa imani ya Kikatoliki. Hiyo ni kesi, na kama ni kesi itafutie ushahidi wa kutosha ili itolewe maamuzi. Mara nyingi mnasemea humu wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi, lakini kweli siku hizi una uwezo wa kukusanya ushahidi wa namna hiyo kirahisi sana. Wako kwenye kongamano lao, ukawarekodi, ukamwambia askofu akusikiliza. Haya ni mafundisho ya Katoliki, yanaweza kumsaidia askofu kusema aha, haya kwa kweli hapa sio Mkatoliki. Kwa hiyo tufanye kisayansi, kusanya ushahidi, Kuonyesha kwamba hawa wamekengeuka, wameacha kabisa imani ya Kikatoliki. Kukitokea hali hiyo, hatua sahihi zitachukuliwa. Ukiona hupendi tu walichoruhusiwa kufanya na kanisa, maana yake ndio maana hujajiunga, kwa sababu hupendi. Na yeye hajaja kwako kwa sababu hapendi unavyofanya. Lakini kanisa limeruhusu hizo karama ziwepo. Mwingine aseme e Yesu, tusamehe dhambi zetu, tukinge. E Yesu wangu, tumeambiwa hapa, e Yesu wangu tusamehe dhambi zangu. Wale wanalejo hawasemi e Yesu wangu tusamehe dhambi zetu, na wenyewe wana maneno yao mengine, lakini tunaendelea kanisani, wanalejo wana ya kwao. Leo tuko hapa kwenye hija ya Fatima. Kulikuwa na hija ya Legio Maria ilifanyika Nzovwe. Ni vikundi viwili tofauti, bila shaka kuna mambo yanatofautiana, lakini Bikira Maria ni yule yule. Kwa hiyo hawa karismatiki wa kukere, kama unahisi wanavunja msingi wa imani, na kama unahisi wanavunja msingi wa imani na wewe ni mkereketwa, fungua hiyo kesi, nina ushahidi hao wamepotoka kiimani. Kesi itasikilizwa, ikithibitika watachukuliwa hatua. Nadhani niseme hapo inatosha.